Kuna habari gani?
Hebu tusikilize kwanza hii sauti. Bwana, ameisikia hiyo? Huyo sio mbuzi lakini.
Huyo ni chui.
Hii ni sauti ya mbuzi. Lakini huyo anaelia hivyo sio mbuzi.
Sio mbuzi.
Huyu ni binadamu mwenzetu, ni mwanamama mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mary Mukulu Mbithi. Huyu Mary Mukulu Mbithi ametoa kituko cha aina yake leo pale Machakos, Kenya, katika mahakama kuu ambapo alikuwa ametakiwa kutokea kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi. Anatuhumiwa kwa mauaji ya mwanae, kwa hiyo alikuwa amekwenda pale kwa ajili ya kutoa ushahidi, na wakati wamempa nafasi hiyo sasa kumsikiliza, hiki ndio kikatokea, akaanza kulia hivi.
Kesi hakuna.
Hapo tulikuwa tu amchome supu basi.
Nani sasa yeye amtengeneze supu?
Si huyo mnyama analia hapo.
Huyu analia ni binadamu mwenzetu, sema analia kama mnyama mbuzi. Sasa imezua taharuki kubwa sana pale Machakos.
Sasa mbuzi anawezaje kutoa ushahidi?
Na ndio imekuwa yaani watu wengi wamebaki midomo wazi, wamebaki na maswali bila majibu kwamba imekuwaje. Kwa sababu huyu mama walitegemea angeenda kutoa ushahidi, lakini badala yake
Ushahidi kwamba yeye hajamuua mwanae.
Kwa sababu anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji ya mwanae.
Kwa hiyo baada ya kuongea akajikuta analia kama mbuzi.
Yaani kafika tu pale kwenye High Court nje pale Machakos, kaanza kutoa milio hiyo. Me! Sasa watu wakashtuka, bwana hii mbona haijawahi kutokea? Sasa wengine wamehusisha na ushirikina kwamba huenda pengine watu wamemtengeneza kienyeji,
Au yeye kajitengeneza?
au pengine pia inawezekana yeye pia na kajitengeneza.
Na sauti huwa zikilia hivi mara nyingi unaweza ni za kujitengeneza.
Alafu ya mbuzi jike kabisa.
Hii hapa. Hem tusikie tena.
Unaona? Sasa hapo kama kulikuwa kuna mbuzi dume, huyu ndo dume sasa.
Hii inaweza katokea kabisa.
Hiyo si sauti ya mbuzi jike.
Hapa nakumbuka Ubungo ilitokea story moja eti kuna mama aliweka mbuzi kwenye bega, afu mbuzi akagoma kushuka. Nakumbuka ile story, baadaye akasema bwana ni ya uongo.
Mimi najua tu mbuzi wale wakati mwendo kasi naanza alipanda mbuzi 6. Kutoka Kimara wanaenda gerezani. Wakashuka kalipa nauli, wakavuka zebra kaingiza posta. Mbuzi 6 wako wanaenda mjini.
Wakalipa nauli.
Wamelipa nauli.
Wewe ulikuwa konda?
Si tumeona. Kadewa nauli kaibana hela kwenye mdomo.
Sasa
Alafu akawaachia na karanga kwenye basi.
Sawa, wala huyu bibi Mary sijui itakuwaje kwa sababu unajua mahakama haiamini katika ushirikina wala uchawi, haiamini hilo.
kabisa, Na serikali haina dini.
Na huyu mama kama nilivyokuambia anakaribiwa, anatuhuma ya kumuua mwanae, ambaye mwanae anatuhumiwa kumuua mwanae.
Anatuhumiwa.
Mwanae alikuwa na umri wa miaka 2 tu. Sasa sijui kitu gani kitafanyika ili huyu mama aweze kurudi tena ili aweze kutoa ushahidi.
Maana anaweza kaja kulia sasa kama simba baadaye.
Siku ya hukumu.
Siku ya hukumu.
Simba Bob Junior.
Simba huyu nani? Aliyotolewa na Bob Junior.
Da. Sasa dunia hii. Unajua dunia sio mbaya, sisi tunaoishi ndio wabaya.
Sasa mama ametoka lakini wamempa dhamana kwa kutoa Kenyan shillings 500,000.
Huo mlio ndio umemsaidia.
Jioni ya leo.